Hatunywi sumu, hatujinyongi. Hatunywi sumu, hatujinyongi. Hatunywi sumu, hatujinyongi. Hatunywi sumu, hatujinyongi. Tumeipenda wenyewe, chaguo letu milele, na wavimbe wapasuke, watajijua wenyewe. Tumeipenda wenyewe, chaguo letu milele, na wavimbe wapasuke, watajijua wenyewe. Watasoma namba mbele kwa mbele, wajinga wale mbele kwa mbele, wasome namba mbele kwa mbele, ujinga wao. Tumewapiga kwenye mitaa, tumewachapa kwenye vijiji, tumewanyosha vitongojini, tumewapiga kwenye mitaa, tumewanyosha kwenye vijiji, tumewachapa vitongojini. Chaguo letu milele, na wavimbe wapasuke, watajijua wenyewe. Tumeipenda wenyewe, chaguo letu milele, na wavimbe wapasuke, watajijua wenyewe. Waisome namba mbele kwa mbele, waandamane mbele kwa mbele, watasoma namba mbele kwa mbele.
Karatu tumeamua. Kwa pamoja tunasema tumechoshwa na wapinzani Karatu. Miaka 25 inatosha. Karatu tumeamua. Kwa pamoja tunasema tumechoshwa na wapinzani Karatu. Miaka 25 inatosha. Karatu tumeamua. Kwa pamoja tunasema tumechoshwa na wapinzani Karatu. Miaka 25 inatosha.
Chama imara kinachokubalika na chenye sera nzuri
kwa Watanzania,
kimedumisha amani kwa taifa letu, umoja na mshikamano.
Tunajivunia
CCM chama imara kinachokubalika na chenye sera nzuri
kwa Watanzania,
kimedumisha amani kwa taifa letu, umoja na mshikamano.
Tunajivunia inang'ara, CCM kimenuka kwa wapinzani inang'ara, CCM kimenuka kwa wapinzani.
Wamepagawa wapinzani, hawana pa kushika, imewapata tufani.
Kijasho kinawatoka,
Hawajui wafanye nini, uko kwao kimenuka, CCM iko
Furaha iso kifani.
Wamepagawa wapinzani, hawana pa kushika, imewapata tufani.
Kijasho kinawatoka.
Hawajui wafanye nini, uko kwao kimenuka, CCM iko shwari.
Furaha iso kifani inang'ara, CCM kimenuka, kwa wapinzani inang'ara, CCM kimenuka, kwa wapinzani.
Wanataka kuvuruga amani, yeah.
Haiwezekani, kutuletea vita, haiwezekani.
Wanataka kutuletea vita, haiwezekani.
Haiwezekani, Kuvuruga haiwezekani.
Yeah. Wanataka kuleta udini, haiwezekani.
Haiwezekani, Kuleta haiwezekani.
Oh. Wanataka kuleta ukabila,
Haiwezekani, wanataka kuleta haiwezekani.
yeah.
Tumefanya mengi viongozi wanachama, ndio maana tunasema tumeboresha afya, tumeboresha elimu, ada miundombinu, maabara kila kata.
CCM juu, CCM bomba, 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 CCM juu, CCM bomba.
Ndio maana tunasema na tutaendelea kusema, aliye na macho haambiwi tazama. Nilisahau daraja Kigamboni, nilitaka kusahau kwenda Mtwara dakika 5, kumbe ng'ara CCM, wengine wanajigamba.
Ikulu hii, Ikulu hii, Ikulu hii, Ikulu hii.
Ikulu hii.
Wengine wanapagawa, wengine wanachachawa na wengine wanavurugana ati kwa sababu ya nini? Ati kwa sababu ya Ikulu hii. I nini? Wale wapinzani wanateate, wakimwona Jakaya wanatetemeka, wakimwona Dr. Jeni wanatetemeka, wakimwona Mangula wanateate, wakimwona Kinana wanatetemeka, wakimwona Nape wanatetemeka, wakiona Toti wanateate. Ale mwaga pipi, mwaga pipi, tuna mwaga pipi, mwaga pipi, mwaga pipi, tuna mwaga pipi.
Fanya utambulisho wa wilaya yangu. Nitaanza na viongozi wangu wote. Watakaompa Tumaini kura wanyoshe. Wataweza? Wataweza? Ndugu mgeni rasmi, sitapata nafasi ya kusema. Kama ambavyo nimesema awali, kikao hiki ni cha wakubwa. Kwa hiyo mkubwa akija, mdogo unanyamaza. CCM oye! CCM oye! Lakini nitaka niseme neno moja tu. Ndugu mgeni rasmi, hali unayoiona Baray sasa ndivyo ilivyo wilaya ya Karatu nzima. Wilaya ya Karatu wamechoka. Miaka 25 hakuna kinachoeleweka. 2019, 2020 Chadema hutaiona Karatu. Lakini nasema na nitaendelea kusema, ushindi wa CCM ni lazima wilaya ya Karatu. Tunasema ni lazima kwa sababu tumejipanga.
Wamezindua tarehe 12, walikuwa na pikipiki 12, walikuwa na watu 250. CCM oye! Baada ya maneno hayo, kabla sijamkaribisha katibu mwenezi wa mkoa, sisi tuna kauli tunasema kule kwetu, CCM chama, chama dume, dume la mbegu, mbegu bora iliyozaa vyama vingine vya upinzani na vingine vinatuuzi kama Chadema. Ushindi kwa CCM ni lazima, kama noma na iwe noma. CCM.
CCM oye! Mnawaelewa, lakini kidogo kidogo, lakini inamaanisha message sent and delivered. CCM oye! Endeleeni kuichagua CCM.
Nenda kawaambie ndugu zangu wa Karatu mambo yafuatayo. Amesema niwaambie giza na nuru havifungamani. Ikiwa asubuhi ni asubuhi, kwa maana ya mchana, na usiku ni usiku. Lakini amesema kwenye maandiko matakatifu ya Mungu yanasema ukiijua kweli na kuweka huru, na ninyi mmeijua kweli. CCM oye!
Kama mnafahamu, juzi wamezungumza hapa tena, nasikia mgombea wao amesema atatengeneza ukuta wa kilomita 200. Ukuta wa kilomita 200 ni kutoka hapa mpaka Arusha. Sijui mgombea anatakiwa kwanza TRA waende pale mara moja, wakajua anafanya kazi gani, anaweza kujenga mkuta wa kilomita 200. Akakaguliwa kwanza anafanya biashara gani, ili tujue anaweza kujenga ukuta huu. Tena amesema kwa pesa yake. Sasa mnaona mtu anasema uongo mchana kweupe, na nyewe mnamkubali. Hebu naomba tu wanaosema Tumaini ndio mwenyewe, hebu tuone mikono juu wote kwanza. Lingine wamesema Tumaini ni mtoto mdogo, hana kwao hapa, ni mtoto hana nyumba. Nadhani leo amekuja na mke wake, ataletwa hapa jukwani leo. Maanake ukisema huna nyumba, maanake umetukanwa. Msikubali matusi, mtaona leo hapa moto cheche itawaka leo hapa. Lakini nyingine, mimi nachambua chambua vile vichwa kwa sababu nasafisha njia, kwa sababu mimi nitakuwa na nyinyi jukwaa kwa jukwaa mpaka tarehe 11, mpaka kura itakapopigwa tarehe 12. Tutazungumza kila kitu walichozungumza. Wale jamaa zangu mimi nawafahamu vizuri sana, wale ni marafiki zangu, tutawashughulikia kwenye siasa sawa sawa. Hiyo sio kitu ya mchezo. Lakini niseme hivi, juzi ilitokea wakati wanataka kuzindua mkutano, wakati wanataka kuzindua kampeni zao, kikao chao kilikuwa kimetawala na DC, DC, DC. DC ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya. Anapopata taarifa yoyote pale inapotokea kuna uvunjifu wa amani, basi wakati huo hapo hapo anachukua hatua ya haraka na kufanya uchunguzi kwamba nini inatokea. Wanasema anakamata vijana wake. Sasa ndugu zangu, mnajua walipokuwa wanazindua wameenda kufunga bendera ya magereza, wale wanaenda kwenda jela, wanaenda kwenda, wanajiandaa kwenda pale, hawajielewi wanachokifanya. Sasa muwafundishe. Lakini la mwisho, kwa sababu mimi si kazi yangu sana leo kuzungumza hapa, niwaambie tu tumpigie kura ili Tumaini siku ya tarehe 12.
Hatunywi sumu, hatujinyongi. Hatunywi sumu, hatujinyongi. Hatunywi sumu, hatujinyongi. Hatunywi sumu, hatujinyongi. Tumeipenda wenyewe, chaguo letu milele, na wavimbe wapasuke, watajijua wenyewe. Tumeipenda wenyewe, chaguo letu milele, na wavimbe wapasuke, watajijua wenyewe.
Kutosha? Wakaniambia njoni tujazieni, lakini uhakika wa kushinda upo. Tunachohangaika ni tunashinda kwa asilimia ngapi? Watu wa Baray, msiangushe. Wana CCM mkoa wa Arusha wamewapa heshima. Mtoto wenu Daniel Awakii ameaminiwa na wana CCM, na si yeye, ni watu wa Baray. Sasa tunaombeni kwa kweli, heshima hiyo mliyepewa msiangushe. Naombeni tunapofika tarehe 12 tuamke, tuhakikishe tunaenda kumchagua ndugu yetu, mtoto wetu Tumaini. CCM oye! Wangapi watamchagua Tumaini? Wale kule juu ya magari wangapi? Huyo mmoja tu basi.
Tuna imani naye. CCM oye! Baray oye! Nani kama wananchi wa Baray? Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Karatu, ndugu mwenyekiti wa kata yetu ya Baray, ndugu viongozi wa chama chetu taifa, mkoa, wilaya, ndugu wana CCM wote ambao mmependeza sana, hebu mjipigie makofi. Lakini ndugu wananchi wa kutoka kata hii ya Baray na kata za jirani ambao mmetupa heshima kubwa, mmetupatia nyomi ya kutosha kwenye siku hii ya kufanya uzinduzi wa kampeni. Asanteni sana. CCM oye! Na wasalimu sana, habari za jioni. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Ndugu zangu, mimi nimefurahi sana. Sikuwa nimetegemea, baada ya mwendo mrefu nimetoka Dar es Salaam na baada ya kupata mwaliko wa kuja kusema na ninyi hapa Baray na kuona heshima kubwa ya kuzindua kampeni za Chama cha Mapinduzi kwa uchaguzi huu mdogo katika kata ya Baray, nikawa na shauku kubwa na hatimaye nimefika. Mimi namshukuru Mungu na washukuru ninyi zaidi. Nilipokuwa nakuja nikawa natafakari mambo mengi, nikiangalia nikatafakari sana, nikasema, na nilipofika pale wilayani vijana wakatupokea vizuri, wakasema imetosha. Sema imetosha. Sema imetosha. Ndiyo, imetosha, kwa sababu nchi nzima ya Tanzania yenye mikoa zaidi ya 30, wilaya zaidi ya 160, majimbo zaidi ya 300, kata zaidi ya 4,000 na vijiji zaidi ya 12,000. Nataka niwaambie habari hizi tukaelewana vizuri. Kote huko na kutoka kipindi ndugu John Pombe Joseph Magufuli ameingia kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kuna mambo nimeyashuhudia, nataka niyaseme hapa leo. Niseme nisiseme? Nilonge nisilonge? Lakini awali ya yote nataka tutambue ya kuwa uchaguzi huu unakuja baada ya kuwa aliyekuwa diwani wa kata hii ametwaliwa na Mwenyezi Mungu, ametangulia mbele ya haki. Tunasema Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. CCM oye! Sasa tumekuja kwenye shughuli hii mahususi kabisa. Chama cha Mapinduzi, ndugu wananchi, hatukuja kubahatisha, tumekuja kufanya kweli, na kufanya kweli si kwa jambo lingine lolote isipokuwa ni kuwahakikishia kwa mara nyingine Ya kwamba tunamaanisha tunaposema tunataka kushughulika na shida za watu wetu wa Tanzania, na watu wetu wa Tanzania wanaanzia hapa kwenye kata ya Baray. Lakini muda mrefu hapa zimekuwepo changamoto nyingi, uongo kweli? Tatizo moja likuwepo, niulize tatizo gani? Niulize tatizo gani? Hapa tumekuwa na diwani anatoka chama kingine mbali na Chama cha Mapinduzi. Hapa tuna mbunge anatoka chama kingine mbali na Chama cha Mapinduzi. Lakini nchi nzima ya Tanzania yenye vijiji 12,000, majimbo karibia 300 na zaidi, unakuja wilaya zaidi ya 150 na 60, unakuja mikoa zaidi ya 130, wote hawa wamekipatia Chama cha Mapinduzi ushindi wa kishindo, na ndugu John Pombe Joseph Magufuli, jembe Ulaya chuma cha pua, hapana chezea, ukitembea utapata tabu sana. Sasa unapokuwa na jembe pale juu, unahitaji uwe na mtu mwingine kwenye ngazi ya mkoa, kwenye ngazi ya wilaya, kwenye ngazi ya jimbo na kwenye ngazi ya kata. Msingi wa kuwa na watu hawa wanakuwa viunganishi. Sema kiunganishi. Ukitoka pale kwa jembe Ulaya chuma cha pua, treni ya umeme, ukifanya mchezo utapata tabu sana. Hapo wanafuata wakuu wa mikoa. Wakuu wa mikoa ni wasaidizi wa ndugu John Pombe Joseph Magufuli, na kazi yao ni kumjulisha ndugu Magufuli ya kwamba mkoa uko namna gani, una changamoto gani, una matatizo gani, na wakipiga simu moja mzee Magufuli anarudi na kutatua tatizo hilo. Ukija kwenye ngazi ya wilaya, yuko pale mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya anateuliwa na ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Akibipu tu, wala si kupiga simu, mzee anajibu anasema, mama, kuna kitu gani hapo Karatu? Piga makofi kwa jembe Magufuli. CCM oye! Hili si jambo la kuogopesha wala sio jaribio la kisayansi. Hapa kwenye ngazi ya jimbo unahitaji kuwa na mtu mwingine ambaye anamsoma na kumtambua ndugu Magufuli, ambaye simu yake ina mtandao mmoja na ndugu Magufuli, akibipu mara moja mzee anapiga. Hapa kwenye ngazi ya kata halikadhalika tunahitaji kuwa na mtu ambaye changamoto la korongo hilo anajua, changamoto ya Lombesa anajua, changamoto ya kituo cha afya bado hatujakamilisha nyumba ya mganga anajua, changamoto ya kwamba mikopo ya vijana wa kina mama haijawekwa vizuri anajua, changamoto ya barabara yetu kwenda mpaka Karatu anajua, changamoto yeah. Mtu huyo anakuwa kiungo, anamueleza mzee akiwa Dodoma na Dar es Salaam kwamba mzee, mvua inakuja, kuna korongo, fanya jambo, weka basi tuta hapa. Alafu mzee Magufuli anasema kwa nini jambo halijafanyika? Anageuka anamwambia haya, mara moja injinia wake, waziri wa miundombinu na barabara, nenda eneo ile ukaangalia utaratibu wa kurekebisha, au kama ni waziri wa mambo ya maji. Lakini tatizo, ukipiga simu inasema not reachable. CCM oye! Baray oye! Ninyi wote mnafahamu katika nchi yetu hatujapata baraka iliyo kubwa kama kumpata. Hapa kwenye kituo cha afya kuna gari la wagonjwa. Mwenyekiti wa halmashauri na mbunge wanafanya mzengwe. Gari inatakiwa ikae kwenye kituo cha afya wakati wote. Narudia tena, vyama vingi vya siasa tunakubali, lakini tunakubali vifanye siasa safi na uongozi bora. Na uongozi bora na siasa safi ni sehemu ya misingi ya chama chetu cha Mapinduzi. Na nitasema kwa utaratibu tuelewane vizuri. Kila wanapokwenda bungeni, tunapoanza kutengeneza mpango wa serikali na kujadili kero za wananchi, Viongozi wao, mwenyekiti wa chama chao atasimama na kusema jamani, tunapinga kila kitu. Viongozi wakiwa wanazungumza, wao watasimama, watafanya fujo, watafanya fujo, halafu watatoka nje. Wabunge wa CCM wanaendelea kujadili na kujadili na kujadili kuhusu utaratibu wa kutatua kero za watu. Baray oye! Nasema Baray mpya, mnasema CCM mpya. Nikisema CCM mpya, mnasema Baray mpya. CCM mpya, Baray mpya. Ndiyo. Kwa sababu gani? Hauwezi ukamtukana baba yako, mume wa mama yako, alafu ukategemea aweke chakula mezani jioni. Haiwezekani. Utakuwa hujafunzwa wewe. Sasa tunataka mtupatie mtu tunayemwamini, kwa sababu hapa tunataka kuleta pesa ya maendeleo, lakini lazima tuipeleke kwa mtu tunayemwamini, mtu ambaye akikosea tunamuita, anapewa adhabu, na akifanya mchezo kwenye CCM mpya tunakutimua moja kwa moja. Fanya mchezo. Kuna watu walijua tunawatimua wakatoka mbio. Ile oili chafu, tunakumbuka oili chafu. Wale walishajua ile goma limeisha, tulikuwa tunakwenda tu, na mimi ndo mtangazaji. Ukisikia umefukuzwa chama tu, mimi mzee ndo natangaza. Na siku natangaza watu wanaofukuzwa kazi kwa kukosa uadilifu mpaka narukaruka namna hii. Tumetangaza kumfukuza wanachama. Kwa hiyo Elitumaini, nitakuita muda si mrefu uje hapa nikutambulishe. Ni mtu anayekwenda kushika jambo hilo ni diwani, diwani mwenye ilani, diwani mwenye mtandao mmoja na John Pombe Joseph Magufuli. Na mimi ninachowaambia ndugu zangu mnielewe, kwa sababu kule Dodoma na Dar es Salaam anapokaa chuma cha pua, treni ya umeme, hapana chezea, bulldozer, katapila, usifanye mchezo utapata tabu sana pale anapokaa. Na mimi huwa napita pita pale, napita pita, nasema mzee, nilikuwa Baray, wako wananchi kule, kwa kweli walitushangaza, mkutano ulikuwa mkubwa kuliko tulivyotarajia. Naomba mzee, katika zitakazo baki basi barabara ile ya kutoka njia panda kuja mpaka hapa Baray wafanyie mpango watu wa Baray. Lakini saa hizo Elitumaini Rweyemamu anapiga simu kukumbusha mikopo imekuja haijaja. Lazima mpewe mikopo, na mikopo ipo, na milioni 100 sehemu ya hizo mwisho wa mwezi huu na mwanzoni mwa mwezi unaokuja hapa lazima mzipewe, na kama hamjazipewa itakuwa tunafika siku ya uchaguzi na asubuhi itakuwa tunachukua tunaweka. Hata kabla hajaapishwa anatuambia mikopo imefika au haijafika. Tunataka ninyi vijana wa hapa bara, ninyi wenyewe, yale mashamba mazuri ya vitunguu na mengineyo, muweke vikundi vyenu vya vijana, vya wanawake, vya kwenu wenyewe. Tunachimba kisima, tunachimba kisima, mnalima, inakuwa pesa yenu vijana, na sio mkamfanyie kazi mtu mwingine. Na Magufuli amekwisha ruhusu pesa hizo mpewe. Ni kiasi nyinyi kujiweka vizuri. Na kama ambavyo mwenyekiti amesema wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania wa Chama cha Mapinduzi, pesa ipo. Aliyesema pesa haipo, tusubiri wiki 3-4 kutoka leo. Wakati mnapewa pesa hapa, wala msimseme wala kumtukana. Mwambie tu oyo oyo, mama mpunga ushasoma. Unamwambia tu oyo. Maana wale watu wanaweza kukufanya vitu vibaya, ni watu wabaya wale. Tunaelewana jamani?
Watasoma namba. Mbele kwa mbele, wajinga wale. Mbele kwa mbele, wasome namba. Mbele kwa mbele, ujinga wao.
Ndugu zangu watu wa bara, siwezi kusema kila kitu, lakini nataka niwadhihirishie ninaamini katika elimu na ninao uwezo wa kuboresha mazingira yetu ya shule ili watoto wetu wapate elimu bora. Lakini elimu tu haitoshi. Hawawezi kwenda shuleni watoto wagonjwa. Lazima tuhakikishe miundombinu ya afya ni mizuri ili watu wetu wanapopata matatizo watibiwe kwa haraka. Kwa bahati nzuri tunazo zahanati kwenye vijiji vyetu. Hii ni sera nzuri na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini bado yako mambo yanahitaji kuboreshwa. Ziko zahanati zingine hazina madaktari, hakuna nesi, yamebaki majengo. Lakini nchi hii haijakosa wasomi wa kuja kukaa kwenye hizi zahanati na kufanya kazi. Mimi ninaweza kudai hayo na tukahakikisha zahanati zetu zinapata wauguzi na ninyi mnapata huduma nzuri. Ndugu zangu, kama nilivyotangulia kusema, mimi ni kijana wenu, mazingira haya ninayajua, changamoto hizi ninazijua, ndizo nimeishi na nimejitoa nafasi hii kugombea ili angalau nikawe sababu ya kuzitatua changamoto hizi na maisha yetu yakabadilike. Tunajua kuna watu wanatoka Dumbechani wanakwenda Delimundo umbali mrefu kufuata huduma ya operation wakati mwingine, lakini tunawashukuru wadau wa maendeleo World Vision wametusaidia kujenga jengo, lakini hapana bado wataalamu wa kutusaidia na huduma hii ya operation. Kazi inayotakiwa ni ndogo, ni kwenda kuwasemea kwamba kituo cha afya Mbuga Nyekundu kinahitaji mtaalamu wa upasuaji. Masuala ya kuongea tu, wala hayahitaji gharama yoyote, na mimi hilo naliweza, mniamini.
Na mtu anayetoa wataalamu wa afya anaitwa Ummy Mwalimu, waziri wa afya wa serikali ya CCM. Endelea mjomba.
Ndugu zangu, tukiwekeza katika elimu, tukawekeza katika afya, tayari watu wetu watakuwa salama na tayari tutaona matumaini ya maendeleo. Lakini najua sisi tunategemea kilimo, watu wa bonde hili tunahitaji kupiga hatua moja. Wakati nasoma, unatoka unakwenda shule, unarudi likizo, unaenda unarudi, maisha yale yale, watu hawapigi hatua. Unajiuliza kwa nini, mbona kila mwaka watu wanaweka nguvu? Tatizo ni kwamba bado hatujawatengenezea mazingira mazuri wakulima wetu.
Body, I'm an icon, man. Damn, my girl about a 10. I should fuck her in a Benz. Niggas say they run my.